Amri zote katika kwata hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu pamoja mtawala alikuwa ni sultani, lakini mambo ya kiutawala yaliratibiwa na koloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote zitatolewa kwa Kiingereza na askari hawa watapokea amri hizi wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa. Mgeni rasmi, kikundi cha Tarabush kitaonyesha maonyesho ya aina mbalimbali huku askari hawa wakipokea amri wakiwa na hofu kubwa pamoja na wasiwasi. Karibu.
Hao ndio Tarabush. Na mavazi hayo, mtazamaji, ndivyo walivyokuwa wakivaa miaka hiyo kabla ya mapinduzi. Ilikuwa si suruali kama ambavyo tunawashuhudia polisi wa sasa wanavaa kaptura ndefu ndefu hivi kama wanavyoonekana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni wasiwasi tu aliyokuwa nao huyo askari. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimetengeneza pande za ulinzi tatu, upande wa kulia, kushoto pamoja na mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimetengeneza ulinzi wa pande nne, na hii watu wanatumia sana wanapokuwa doria mitaani, sehemu zenye vichochoro na njia nyingi, wanaweza kuzuia pande zote wasipatwe na madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ni wasiwasi wa askari, wasiwasi wake mpaka unaona kaptula yake imeroa. Na bado unamuona askari huyo kutokana na hofu, bunduki yake ameibeba ndivyo sivyo, juu ameweka chini na chini ameweka juu, na kiongozi anatizama, anaona mbona kuna bunduki haijakaa sawa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio wasiwasi na hofu niliyozungumza. Askari hao amri bado haijatimia, wao wameondoka.
Na hicho kitendo cha kugonga gonga hizo bunduki anahakikisha anawatia wasiwasi tu au askari waweze kukosea apate kutoa adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu kwao ilikuwa ni kama chakula, na mara chache sana ndio walikuwa wakiwapongeza askari hao. Fimbo ameangusha mwenyewe, lakini askari ameokota fimbo ile na kumpelekea, asante yake adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kikundi cha Tarabush kimeunda umbo upande wa kulia, na hii inatokana na mazingira ya njia wanayotemea, njia ikiwa pana.
Sio mnasimama, mwingine viatu viko nyuma, mwingine mbele.
Three step left march. 1 2 1 2 1 2. Forward. Change the left hand and mark timer. On the left. Quick march. Left, right, left, right, left, right. Left, right. Left, right, left, right, left, right. Left, right. Left, right. Right.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo kikundi cha Tarabush kimebadilisha mwelekeo upande wa kulia.
Three step right march. 1 2 1 2 1 2. Three step left march. 1 2 1 2 1 2. Three step back march. 1 2 3 up.
No. Kuna askari mmoja kipande cha mtu kakosea,
Sasa, go to position.
kawekwa chini, ambaye arudi tena katika kundi. Na ile tarbushi imemvuka.
Up, no. 1 2 3 2 3 1 2 3 2 3 1.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza awali, askari hawa walikuwa wamenukuu tu maneno ya amri. Kwa hiyo wenzao walipiga chapa walijua ni amri, wakafungua mguu na hatimaye wakafunga.
Hip hop, hip hop. One by one, line forward. We did it, yes, sir. On the shoulder. 1 2 3 2 3 1 2 3 2 3 1. Left hand. 1 2 3 2 3 1. All of you, high ball. High ball. Okay, down, down, up, up, down, down, up, up, down, up, on the shoulder.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hawa adhabu ilikuwa kwao ndio kama chakula.
Right, 1, 2, 3, 3, 1.
Kosa la ng'ombe wa mbele anakula fimbo ng'ombe wa nyuma.
Kabisa. Haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi hao walikuwa hawakosei.
Yule alodondosha kofia kipande cha mtu anaambiwa azunguke chini pale, ajibiringishe.
Wakati wa pilika zake kiongozi ameangusha kofia na alichukua kofia askari ameivaa. Anamuuliza kofia iko wapi? Alivyoonyeshwa hiyo umeivaa wewe, hapa anasema hapana, twende nikupeleke kwenye kofia yako. Matokeo yake kofia ya kiongozi ameivaa askari na kofia askari amevaa kiongozi.
1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 3, 1.
Lakini hata bila haya anabadilisha kofia yake hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ilikuwepo wakati wa usultani.
Unavaa kofia ya afande wako inakuwaje sasa?
Unalima mwenyewe, lakini kuvuna pia kuvuna wao.
Ndicho kilichotokea hapa. Lakini afande kamhurumia.
On the left, right, 2, 1, 2, 3, 3, 1.
Mmoja alikosea akaenda akavamiwa hapo.
Quick back, left, right, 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 right, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wa Tarabushi wakati mwingine walikuwa wakipita mtaani wakibishabisha vishindo vingi na vitisho kama, lakini na viongozi wao walikuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa.
Gwaride hili anayeburudisha zaidi ni huyu kamanda wao. Ana mbwembwe sana askari Tarabush. Anapima viatu kisizidi cha mwenzako. Sasa anapita anatoa heshima kwa mgeni rasmi hapa na jukwaa kuu. Hao wanaondoka askari Tarabush.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na huu ndio mwisho wa onyesho la kikundi cha Tarabushi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania.
Haya, wamechangamsha baada ya kupata ile kwata kimya kimya. Sasa hawa askari Tarabush, kikosi cha polisi. Haya, maonesho ya maisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati kikundi hicho cha Tarabushi kinaondoka, basi ni wasaha wa kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania watatuonyesha ni jinsi gani ya kumshambulia adui bila kutumia silaha.